Fresh. Tuko fresh. Dakika 90 zimemalizika hapa katika uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine. Shabani, dakika 90 umezionaje kwanza?
Kitu cha kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu tumefanyikiwa kupata matokeo, kwa sababu target yetu kuhakikisha mechi zetu zote tano zilizobaki tunapata matokeo. Kwa hiyo kwanza niwapongeze benchi la ufundi pamoja na wachezaji, wamepambana hata kama mechi tumecheza kwenye jua kali, lakini wamepambana. Lakini nisiwe mchoyo wa fadhila, ni wapongeze watu wa Mbeya. Toka timu inafika mpaka timu imefanya maandalizi mpaka tumefika uwanjani, tumeona ile hamasa yao, wamejitahidi, wamefanya kitu kizuri. Lakini tuseme sasa hivi tunatoka tunaelekea Arusha kwenye kombe la FA. Ila mechi zetu za ligi zimebakia tatu. Target yetu na malengo yetu ni yale yale, kuhakikisha mechi zote tunapata matokeo. Tumemaliza mechi mbili, tumepata pointi 8 tumepata pointi 6 kwenye mechi tano, zimebaki mechi tatu. Tukimaliza FA then tushikane kama hivi tulivyoshikana, twende tukamalizia mechi tatu, alafu mwisho wa siku wa ligi tutajua bingwa ni nani.
Timu inaondoka leo inarudi Dar es Salaam, halafu na kesho jioni inaenda Arusha. Una hizi siku mbili tatu, unaona kuna ugumu gani kwa mchezo ujao dhidi ya Coastal Union?
Ugumu upo kwa sababu mechi zinafuatana. Tumecheza mechi dhidi ya Pamba KMC, mechi ngumu. Wachezaji wamepambana zaidi. Tuliona Pamba walikuwa wanafika sana miguuni, wamepambana. Lakini hata leo tumeona wamecheza katika jua kali, lakini then ukiachia hivyo tumeona Mbeya City walikuwa wanapambana. Wachezaji wamecheza na hapo wanaondoka leo wanaelekea kule. Baada ya siku mbili, siku ya tatu tunacheza mechi ngumu tena dhidi ya timu bora. Naweza nikasema bora kwa sababu Coast ni timu ambayo ina wachezaji wazuri na ni timu ambayo inacheza football iliyokuwa vizuri. Kwa hiyo mechi ni ngumu, lakini target yetu kila mechi tuende kupata matokeo. Tunajua Coast atakuja vizuri, lakini na sisi tutapambana kuhakikisha tu tunaingia finali kwenye kombe la Federation.
Shabani wanasema ile goli la Elie Mpanzu Kibisawala kana kwamba kuna ni bebe hapo.
Hapana goli, kwa sababu wale Mbeya City wenyewe ndo walicheza offside. Kwa hiyo wakadelay wakaja. Ujue timu hizi ndogo kuna sheria zinakuwa zina wa kwanza sana. Hata ukienda kurudia tena utaona ile haikuwa offside. Lakini uzembe tu wa wale mabeki, na mwisho wa siku sisi tumekuja kupata matokeo. Kwa hiyo mpira na ndio jinsi ulivyo. Wachezaji wa Mbeya City hawakuwa na tahadhari kwamba timu wanaocheza ni timu aina gani, na hawakujua kwamba wachezaji wa Simba wana experience ya staili gani. Na ndio maana wakajua offside, mwisho wa siku Mpanzu akafunga goli rahisi rahisi kabisa lile goli. Lakini mwisho wa siku Simba wamepata matokeo, Mbeya City wamepoteza. Wajipambanue, wahakikishe wanacheza playoff, kwa sababu Mbeya ni mkoa wa Simba, mkoa wa Simba. Tunafurahi sana tunapokuja mkoa wote tukawa tuko Simba. Timu zikishuka za Mbeya na wana Simba tutakosa amani. Kwa hiyo tuseme tu wapambane kati ya Mbeya City au Prison waweze kubaki.
Elie Mpanzu amesemwa sana kwamba anakosa utulivu mbele. Leo amefunga goli la utulivu kutoka kwa mwambo wa Lusaka ambaye amempa ile pasi. Pengine mwalimu amefanyia yale marekebisho au ni changamoto gani ilikuwepo kwa Elie Mpanzu?
Mchanganuo wa mechi. Ujue mechi zetu sisi ni ngumu kuliko timu yoyote. Mimi nikwambie ukweli. Yaani hii ligi unaona mechi za Simba ni ngumu kuliko timu yoyote. Kwa hiyo wachezaji wetu wanakuwa na tahadhari kubwa sana wanapocheza. Kwa hiyo kila mchezaji anakamiwa. Ndio maana wanaona utulivu hawana. Wachezaji wetu wanapambana kati ya uwezo wao. Mtu anayesema Elie Mpanzu hana utulivu, hiyo labda ni nani yake. Lakini tuseme wachezaji wetu wote wanacheza kwa tahadhari kwa sababu timu tunazocheza nazo zinakuja kwa maelekezo. Mbeya City walitolewa hapa mjini. Mbeya City wamefanyiwa kila kitu, lakini mwisho wa siku tumepata matokeo. Lakini angalia wakicheza na timu zingine. Mbeya City na jamaa, wachezaji 8 wa kikosi cha kwanza wamewekwa jukwani.
Mbeya City
Na jamaa, nadhani nikisema jamaa kila mtu anajua.
Wakina nani Shabani?
Wachezaji 8 wamekaa jukwani wa kikosi cha kwanza. Lakini leo kuna mchezaji wa Mbeya City kaka nje. Sasa hivi vitu lazima watu waviangalie. Ndio maana kila tunaposhinda, kwanza napongeza mkoa wa Mbeya. Mashabiki wa mkoa wa Mbeya wamepambana, klabu ya Simba ipate matokeo. Lakini hata benchi la ufundi pamoja na wachezaji wamehakikisha tumepata matokeo, na tuwaambie mechi zote tuhakikishe tunapata matokeo. Maneno ya Mpanzu kacheza vibaya, timu yetu ndogo, sini hayo tuwaachie wao. Dakika 90 na ndio inaamua mchezo. Tuseme mwisho wa siku tumepata pointi 3, tunaelekea Arusha dhidi ya Coast, watufanyie dua inshallah. Tunaanza safari kwenda kupambana dhidi ya Coast kombe la FA.
Bwana, shukrani sana.
Shukrani sana.